Watu saba wamepoteza maisha huku wengine saba wakijeruhiwa kwenye ajali mbili tofauti za barabarani katika barabara ya Kisumu kuelekea Kapsabet na kaunti ya Bungoma. Kwengineko, watu watatu wamefariki baada ya kuangukiwa na ukuta katika eneo la viwandani hapa Nairobi. Ben Kirui ana mengi kuhusu taarifa hizi.
Katika ajali tofauti, wahudumu watatu wa bodaboda wameaga dunia baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani katika eneo la Bukembe kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Malaba. Ajali hiyo ilitokea baada ya dereva wa trela lililokuwa likitoka Malaba kuelekea Eldoret kupoteza mwelekeo na kuwagonga wahudumu hao. Mhudumu mmoja alifariki papo hapo huku wawili wakiaga walipokuwa wakipelekwa hospitalini. Trela hilo baadaye lilianguka kando ya barabara eneo la Misanga. Huku hayo yakijiri, watu watatu wakiwemo mama mjamzito wameaga dunia katika eneo la Likoni hapa jijini Nairobi baada ya ukuta kuporomoka na kuangukia katika kijiji cha Kamonge. Watu saba wakiwemo watoto watatu wameokolewa na kukimbizwa hospitalini kwa matibabu. Mtoto mchanga anahofiwa kukwama ndani ya ukuta huo. Maafisa kutoka Msalaba Mwekundu pamoja na maafisa wa polisi wanaendelea na shughuli za uokozi. Hatimaye maafisa watano wa polisi wamefariki katika eneo la Mandera baada ya gari lao kukanyanga kilipuzi cha kutegwa ardhini na washambulizi wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabab. Tukio hilo lilijiri wakati maafisa hao walikuwa wanashika doria kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.